Baba.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Leo imekuwa ni siku kubwa sana kwa vijana wako Diamond pamoja na Zuchu hapa Ramada. Cheese imeweza kufunga mwaka na kufungua mwaka. Una nini cha kuzungumzia kuhusiana na tukio hili?
Mimi nimefurahi tu, show ilikuwa nzuri na nimefurahi kwa wamenikumbuka na mimi kuwemo katika hii show, ndo kitu muhimu. Na show imekuwa nzuri, ndo kitu muhimu.
Mwaka tumeufungua, umejisikiaje kuwa na mwaka mpya?
Tunamshukuru Allah, alhamdulillah, na sisi tumeona mwaka mpya. Kuna wenzetu wameshaondoka sasa hivi, wengine wagonjwa. Unajua sasa sisi Mungu kutuweka hai na tuna pumzi, tunashukuru.
Kabisa kabisa. Performance kwa ujumla ya Diamond na Zuchu, wewe pia ni miongoni mwa watu unaangalia mwanamuziki mkongwe wa muda mrefu, namna alivyopangilia tukio, stage, sound, umeonaje?
Nzuri, mimi napenda show kama hii. Mimi sipendi zile show za makelele. Napenda show mtu aimbe, watu wa starehe. Lakini show piga makelele, mimi sipendi zile. Na kila siku anamwambia Zuchu, mimi sipendi show zile za makelele makelele. Na wewe jitahidi unapopanda kwenye stage usifanye zile show za makelele makelele. Kwa hiyo show ya leo nimeipenda sana.
Kwa hiyo stage, mazingira yalivyofungwa, umeridhika kabisa 100%.
Kabisa kabisa, nzuri sana. Najua hata ikija baadaye itakuwa nzuri zaidi zaidi. Unajua kila kitu watu wanasoma, wakianza wanaanza kidogo kidogo, baadaye inakuwa zaidi zaidi. Najua wakija kufanya tena itakuwa nzuri zaidi kuliko hii. Lakini ni vitu vizuri, mpangilio mzuri.
Kabisa kabisa. Malengo yako na plani kwa mwaka 2023 ambao tayari tumeuingia leo yako vipi?
Malengo yangu mimi 2023 nataka kufanya show yangu mimi, watanisimamia Wasafi, ya kutimiza miaka 35 tangu nimeanza kuimba. Na nitatoa EP yangu siku hiyo. Mbali ya EP nitatoa album kubwa, kwa sababu kuna nyimbo zangu mpya kama 5, kuna nyimbo zangu za zamani nazirudia remix ambazo zimefufuka, zimekuja juu, watu wanazipenda. Kwa hiyo nitafanya album kubwa. Nadhani siku ya miaka 35 itakuwa show nzuri ambayo itakuwa na nitaonesha jinsi nilikoanza kuimba kule kwenye music wa taarabu asili mpaka hapa nilipofikia.
Sawa sawa. Na kwa kweli tumekuwa tukiona unafanya vizuri sana kwenye matamasha haya ya taarabu na nini. Kwa ujumla mziki wa taarabu unaona bado una nafasi yake katika
Sasa hivi naona mziki wa taarabu unakuja kuja juu, kwa sababu wewe mwenyewe umeona tumeshafanya matamasha zaidi ya matatu na bado watu wanaomba. Kuna tamasha jingine litakuwa Mtwara huko, kuna jingine litakuwa Zanzibar, watu wanaomba tufanye tamasha kama lile. Kwa hiyo naona taarabu imepata nafasi yake. Naona kidogo vyombo vya habari media zimeweza kutusaidia tena kwa wakati mwingine tena. Tunawashukuru kama hivi wanafanya matamasha yao makubwa kama hivi wakitushirikisha sisi wakubwa wakongwe. Kwa hiyo na wale wengine wanapata moyo na taarabu yetu naona inapata nafasi ya kwenda juu zaidi.
Kabisa kabisa. Mwaka 2023 pengine unaombea we familia iongezeke kupata mkwe na nini?
Kuwa na mkwe ni muhimu kwa sababu na watoto wa kike na watoto wangu wa kiume wameshaoa. Mtoto wangu alikuwa hajaolewa ni Zuchu. Kwa hiyo inshallah Mungu ampe mume mwenye kheri na yeye, basi anayempenda na mwenye furaha yake, basi inshallah.
Hata akiwa bwana Diamond Platnumz.
Yoyote, hata wewe maadamu kakupenda basi mwanamme mwanamme tu.
Bado hajakusogezea sogezea taarifa bana, pengine Diamond na nini? Hajasema chochote.
Sijui chochote.
Ni kazi tu.
Ni kazi tu.
Sawa sawa. Na kwa upande wa binti yako sasa Zuchu, ambaye mara nyingi anakumanage na wewe na anakusimamia na kazi zako na nini, una nini cha kumwambia kwa mwaka 2023?
Namwambia afanye kazi zake kwa bidii, asishirikiane na makundi asiyokuwa na msingi, asiharibike vile vile alivyo. Mwenyezi Mungu amjalie vile vile, hatumii mapombe, hatumii vile vyovyote. Mungu amjalie vile vile, anafanya kazi kwa vizuri. Nataka aende zaidi na zaidi na zaidi, tuwasikie kama tunavyowasikia kina Beyonce, kina Rihanna. Na wao vijana wetu wa hapa Tanzania tunataka tuwaone huko juu zaidi, watuwakilishe. Maana sio wazee wao tushafikia ukingoni hapa, tushagota na tushafika umri wao, bado umri wanao. Kina Diamond wanapokwenda juu na vijana wetu, na yeye Zuchu aende juu na vijana wetu wote wa Tanzania wajitahidi waende juu zaidi. Wapeane ushirikiano ili wapate kushirikiana waende juu zaidi kama wanavyoshirikiana wenzao wa Nigeria na nchi nyingine.
Mambo ya kushindanisha wasanii wa kike, huyo zaidi huyo zaidi, yapewe nafasi.
Ile pia inaleta changamoto, ukishindanishwa na mtu ndio unapata ari na wewe kusema amefanya kitu hichi na mimi nitafanya hichi.
Okay.
Ile inaleta changamoto sana. Hata sisi tulikuwa tukishindanishwa enzi hizo na Asma na Khadija Kopa na nini.
Kabisa.
Kwa hiyo nakupa changamoto ya kutengeneza kitu kizuri zaidi. Wala wasijali mambo ya kushindanishwa, haya yanaleta changamoto, lakini mimi nataka washindane zaidi pia na watu wa nje zaidi ambao wenzetu wamefika mbali zaidi.
Okay, lakini kwa ndani hapa sawa tushindanishe, lakini yeah.
Washindane, bila ushindani huwezi kufanya kitu kizuri.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo unatarajia kuona makubwa zaidi kwa Zuchu kwa mwaka 2023.
Mimi mwenyewe najua yako makubwa zaidi kwa sababu mimi mwenyewe nina fununu fununu za nyimbo zake mpya ambazo hajazitoa. Akija kitoa itakuwa balaa sio dogo.
Na album pengine alikuwa anagusia gusia kidogo.
Mwanangu nakwambia kuna mambo si madogo huko mbele ya safari. Wenyewe mtaona. Mwenyezi Mungu atuweke hai tu, atupe umri basi.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ya focus na kazi kwanza, mapenzi baadaye.
Afocus na kazi. Mapenzi duniani hayawezi kupingika kama yapo. Madamu mwenyewe anafanya vizuri. Mapenzi huwezi kuyakataa babangu, yakiwepo yapo, yakija yanakuja, kwa sababu mapenzi majani huota popote na wakati wowote. Akiwa ana mpenzi wake anajua mwenyewe, lakini kazi yake ni mkazi, ni muhimu zaidi.
Kwa kazi, lakini mapenzi pia na nafasi yake kwa sababu pia anasaidia maisha mengine yanaweza kaendelea.
Kabisa.
Kabisa. Khadija Kopa, mashabiki zako wanataka kusikia kauli yako, mambo mazuri yanayokuja, waambie hapa.
Ndio hayo mambo mazuri niwaambia, na nyimbo mpya, na nitakuwa na miaka 35 tangu nimeanza kuimba. Tena ndo tunafunga funga dimba hivyo tena tunafikia ukingoni ukingoni. Watoto manake hawa wanaimba mpaka wajukuu watakuja kuimba, sisi tu bado tupo.
Bwana mama Khadija Kopa Mwanza bwana kule na ulipata changamoto vipi bwana? Tukupe pole, lakini pia hali inaendeleaje sasa hivi?
Sasa hivi sijambo, alhamdulillah, unaniona hivi manake nilikuwa taabani sana. Nililazwa pale Bugando na nilitoka saa 8 ya usiku sijitambui. Nimekuja kushtuka niko hospitali. Unajua wewe ukipanga yako na Mungu naye anapanga yake. Hiyo ni ajali, bahati mbaya. Lakini sasa hivi sijambo alhamdulillah, na nawaambia wapenzi wangu wote wa kule Mwanza waloboreka, kwa sababu mimi sikupanda stage au waliokuwa kwenye ma TV wanisamehe, lakini nadhani wamenisamehe kwa sababu wanajua sikupanga mimi, alopanga ni Mungu. Kwa hiyo inshallah next time tutakutana, tutafurahi.
Sawa, mambo mazuri zaidi yanakuja.
Kabisa.
Mama Khadija Kopa, mimi nishukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na wewe, nikutakia kila la heri. Najua nataka uendelee kuburudika na burudani hii. Uondoke hapa mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi na kesha nao.
Sauti imekufurahisha kweli kweli.
Kabisa.
Asante sana.
Asalamu alaykum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia utaumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wa kabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.